Ipo hewani sasa hivi live kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1 FM, na unatusikiliza kama uko A-Town sasa hivi kupitia 93.7 Arusha, Moshi pia tunasikika kupitia 93.5 FM. Tupo online pia kupitia tovuti yetu www.eastafricaradio.com, ama kama tayari ume-download application inaitwa Tune In, unaweza kutafuta East Africa Radio hapo ukaisikiliza, mambo yakaenda sawa kabisa bana. AD huyo hapa bwana.
Yes, blessed to be here, man. At the first time EastAfricaRadio.
Fureshi.
What's up?
Karibu sana, karibu sana mzee wangu.
Poa sana, poa sana.
Bana, si ndo kiota chetu hicho wanao hapa, tunajiacha hapa, tunafurahia maisha, tuna support Bongo Flava, maisha yanaendelea.
Ay, kipupwe, kipupwe. Amazing. For sure.
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa vitu kama hivi sio rahisi kuona.
Blessed, blessed to be here. Yeah, kama ngumu.
Sasa hivi easy. Sasa hivi uko hii inakwambia nini Adam hii?
Tunateleza nini? Ah, hii ndo maendeleo, hii ndo kuonyesha kwamba game imekuwa sasa hivi, au sio? Ni wewe tu kikwama, ni wewe, lakini milango iko wazi, au sio? Na haya ndo maendeleo yenyewe, game inatakiwa iwe level hii hapa. Kusiwe na mlango wote wa kufungika kwamba hauwezi kupita hapa kwa sababu hii ama kwa sababu ile. Kuwe hivyo tu, acha game iongee. So that's what's up.
Oh yeah.
Umeingia hapa ukaanza kusema hakuna dakika 10 leo eh? Dakika 10 tumekuwa tukiifanya sana, vijana wengi wametokea hapa, tumekuwa tukiwaona.
Yeah, sure.
Na nataka uniambie uwezo wao unauonaje, lakini pia dakika 10 ukiwa unaisikiliza mwenyewe unakuwa unasikia feeling gani?
Ah, yeah. Nice. Good stuff. Unajua napenda game ya rap, napenda kusikia mchanganyiko wa maneno kwenye beat na vitu kama vile, kwa hiyo huwa ni kitu poa, wage na rock sana, naifuatilia kwenye ma YouTube nini nini nini. Vijana wako wanajiexpress, ni kitu poa sana sababu game kama ya rap bongo kama inafifia hivi. Kwa hiyo kama zile zikiwepo zinachangamsha na unaona mitaa inaelewa, kwa hiyo ni kitu kinapaswa kuendelea kuwepo, sio?
Sure. Tunaizungumza hip hop na unajua tunajua unapenda hip hop, unafanya hip hop, unaisupport kwenye platform tofauti tofauti.
Yeah, for sure, for sure.
Hapa mmekubali ama mmekiri kwamba dakika 10 za maangamizi ina support pia. Sisi tuna saa nzima hapa. Saa 9 ile mpaka saa 10 tunapiga hip hop tu peke yake.
Nice.
Na ukiangalia hata kwenye history ya Bongo Flava, hip hop ina nguvu kweli kweli. Watu walianza kurap kitambo, lakini ghafla jina kama linaporwa hivi.
Ndio.
Ukisikia Bongo Flava, manake ilikuwa ikisema rap ya Kiswahili kwa wakati huo. Lakini ishaporwa jina lenyewe, sasa Bongo Flava imekuwa tofauti, watu wanaimba na nini na nini. Nini kimepungua ama hip hop ya Bongo imefeli wapi?
Ah, hip hop ya bongo ipo kwenye ile na kuburuza kama mchanga chini ya ndala, you know what I'm saying? Yani maneno fulani ambayo mtu paka afikirie unamburuza kama mchanga chini ya kiatu. Ah, maisha yenyewe very complicated. Yani mtu anataka tu oya mwenzenu mimi. Si, yani vitu simple tu, vitu vi flow. Sasa hiyo ndo inasababisha hip hop inakuwa kama inaenda slow hivi, watu hawataki tena kuambiwa ambiwa vitu vigumu sana. Ikiwa ni rap, ni flow iwe kama lunya hivi, unawapa watu ladha tu, burudani nini nini nini, lakini zile za knowledge ndani kina common, sijui kizazi hiki hakitaki sana kupewa kodi hizo, that's why.
Sasa kwa nini umeona mtu kama Roma ameachia Maua Yangu, yani amewatoa hao unaowasema hapo kwenye trending noma kabisa, kwamba watu wanapenda hip hop, watu wanafuatilia hip hop kwenye majukwaa noma, kinanuka kabisa, lakini kwenye uhalisia haiko hivyo. Ndio hiyo inachanganya kidogo. Shida ni nini?
Sijui mara nyingi zaidi game inafanyika kwa ajili ya masista dues. Watoto wazuri wakisha verify tu ndo inakuwaga yes. Kwa hiyo usione kina Jinako wanalazimisha ma challenge kule ma shu shu shu, ni kupata ile trending ama sio, lakini ana uwezo wa kuandika mabars, ma metaphor na manini, lakini sio kwa msimu. Shout out to Roma of course kwa kile ambacho amekifanya. Ni game yake hiyo, ni identity yake, ndio game ambayo anaifanya. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo amefanya inamtosha, sio kitu kibaya, na si lazima watoto wafanye style kama ile.
Oh yeah. That's good. Kitu kingine ambacho ni interesting kwa Adamu Mchomvu ni kuhusiana na personality yake.
Okay.
Kila mmoja anamdefine Adam kwa namna yake. Kuna watu like a family guy, wengine kwamba ni brother ambaye anakunjua, yani kutoa support na vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine bwana wewe,
Wengine hujamaliza bado, wengine
mitama na Adamu ni damdam. Mtu akiambiwa ama wewe mwenyewe ukiambiwa like umdefine Adam kwa hizi zote ambazo sisi tunawaza uko nazo, ni kipi ambacho unaweza ukakisema?
Huyu wa kwanza Adam ni family man kapatia. Adam ni mchizi fresh, ana noma amepatia. Unajua Adam ni mtu tu kama ambavyo wako watu wengine, pretend kuwa something else ambacho yeye sio ama sio. Na kiukweli kabisa sio mkorofi as people wanasema. Na hizi ilianza kwenye wakati kuna kipindi tulikuwa tuna plan ya kutengeneza album ya wasanii Tuuze compilation album. Kwa hiyo tukafanya kama quarrels on the air, kama unakumbuka kipindi kile Feti na Dozen, kama ugomvi ulifanyika on air.
Yeah.
Kwa hiyo pale nika sound mtukutu sana, so watu waka verify from there, japokuwa tuli act. Sasa kwa hiyo watu wakiunganisha dot, hata ile ukichokozwa ukijitetea inagusanishwa na ile, kwa hiyo unabaki tu kuonekana ni mkorofi mkorofi nini, lakini
Kwa ulivishwa ubaya kwa maslahi mapana ya kituo.
ya, si kwa ajili ya kituo, ile ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii by the way, lakini haikufanikiwa kwa sababu ilionekana ni tatizo tumeliform.
Okay.
Kwa hiyo ikanitengenezea character ya kuwa mtu wa style hiyo, lakini mimi ni mtu poa, mtu fresh, sipendi kuona mtu ananyanyasika, yani napenda kuona mtu anapata haki zake at the time.
Oh yeah. Mapenzi ya hip hop yanatoka wapi kwako Adam? Una sijui ni nini, kuna history nyuma yako ama kwa sababu tu unaweza kufanya unafanya, ama uko karibu na wasanii, wewe ni mtangazaji, uko media ama ni nini?
Of course, yeah, kuna ile natural born, sababu mi born and raised in Arusha, na Arusha game ya hip hop ni lifestyle. Kwa hiyo nimekuwa vile kuona ma uncle, ma brothers, manini, mikausho mikali, boom bap, keep it real, michano na vitu kama vile. Kwa hiyo nikakulia kule katika mazingira hayo. Lakini pia hip hop imenifanya kuelewa vitu vingine vingi ambavyo nilikuwa hata sifundishwi darasani. Unasikiliza kwenye mashairi, unaunganisha dot, ni wewe jinsi ambavyo utachanganua kile ambacho unakisikiliza na kuform style ya maisha yako. So that's why mimi naishi hip hop and I love hip hop by the way. Imeokoa maisha kwa upande mwingine, unajua tumejaribu kufanya misingi na vitu kama vile, ndo tumekuwa kina sisi right now.
Nataka tutoke kidogo hapa kwenye hip hop kidogo.
Bana, anaitwa Rich Msafi huyo bana.
Tuambie pahala pengine.
Rich Msafi.
Yeah, sababu nakumbuka mwaka 2016 wakati Rayvanny anatambulisha ngoma ya Natafuta Kiki. Uliwahi kutamka ukasema kwamba kwa the way ambavyo umeisikiliza ngoma yake unaiona hapo kwenye future mbeleni utakuja kuona kutoka kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Rayvanny na Harmonize. Iko kitu kimekuja kutokea.
Yeah.
Unaweza kuniambia ni kipi ambacho kilikuwa kinasababisha ukaona kwamba Rayvanny na Harmonize wanaweza wakaleteana noma fulani, kwa sababu ilifika hatua wakapelekana mpaka mapolisi mawapi?
Of course, yeah. Unajua industry iko kwa muda mrefu, unajua wakati wanakuja na waona wanakuwa na waona wanafanikiwa, unajua wengine mpaka wana drop pia na waona. Kwa game ni kwani ninaiona jinsi ambavyo ilivyo. So nilivyoona washikaji wako under label moja na kila mmoja anajitahidi kutoka kwa style yake, au sio? Na kila mmoja kama anaenda kufanikiwa. So yule namba moja alioassign ndio yuko pale, alafu kuna ambao wanatakiwa kuja, kuna wote wana fight kuwa who's namba 2 over there, kwa hiyo lazima itatokea kwaro. So niliiona hiyo ambavyo inakuja na nikajua Watafuta Kiki haiwezi kuishia tu hapo, itakuwa na muendelezo na ndicho ambacho kinaendelea.
Imekufanya ukaona njia ipi rahisi sana kwa kwenye game ya sasa hivi kwa watu, kwa sababu imekuwa kama watu fulani wakiwa wanagombana inaleta mikwanja sometimes. Kwa wenzetu inakuwa mbaya zaidi. Kibongo bongo wengine wanaona kama kwa mfano kama ulivyosema mlitengeneza kama kauongo fulani ionekane kama kuna noma. Kuna wengine wanatengeneza
Attention, ni ile attention ya watu kujua what's going on, sababu kulikuwa hakuna ile attention ya watu kununua tena nyimbo za wasanii. Kwa hiyo Feti akija na albamu yake Dozen ya nini hizi ile, afu ilikuwa ni tour kwenye ma fiesta nini, inaweza ika back up ule utaratibu wa kwanza kununua maalbamu urudi, lakini haikufanikiwa hiyo. Na kama ambavyo wanazungumzia sasa hivi, hata uimbe level gani, unajua watu wanataka kuona zaidi. Watu yani ni zaidi ya kile ambacho nakiimba, your lifestyle, unamdate nani, huyo nani ukoje, anakulaga nini, anavaa nini, anatembeaje, ana drive gari gani, so unajua yani imekuwa ni beyond kile ambacho nakiimba. So hiyo ni kutokana na mambo za umbea umbea, kiki kiki, mwisho mmoja kuwa ni real na ni lifestyle ambapo inatakiwa kuwa hivyo.
Yeah.
So inavuruga sana afya ya akili ya wasanii.
Oh yeah. Kuna kitu ambacho mimi ningependa ukifahamu kutoka kwako kwa sababu you've been here na umefanya tayari na bado unaendelea kufanya. Hivi bado unahisi tuna ule ushindani wa wasanii wawili like Diamond na Alikiba, lakini kwa jinsi ambavyo sasa hivi game unaliona wasanii ambao hawana majina, anakuja anatoa ngoma na inafanya vizuri. Nataka uniambie take yako ni ipi hapo?
Hapo zamani za kale kulikuwa kuna line watoto wa kishua na watoto wa kitaani. Hiyo line ikaja kufutika siku hizi baada ya watoto wa kitaani kwenda resi na kufanya maisha yao, na wao ndo wakawa ndo washua tena, sio watoto wa kishua. Kwa hiyo hiyo ikaisha. Ndo jinsi ambavyo hata wewe umeniuliza swali lako kwa sasa hivi kwamba swali lilikuwa linasema
Bado tupo na wale wasanii wawili kwenye ushindani wawili.
yes. So kwa hiyo tumepita hatua zile za kuona msanii mmoja kwanza ndo ang'ae aje mwingine.
Anaweza kaja na msanii mmoja tu, ngoma ikawa kali, akaweza kuimanage, kuipromote, watu wakaielewa, ngoma ikawa ndo hiyo hiyo na ikamtoa. Sasa hivi huwezi kusema ni Diamond na Alikiba, hapana. Wako wanajitahidi, wako kina Mario wanajiboost ama sio, tunawaona kina Louis wanajitahidi kwenda international kanda level, yani kina Abby Chams, yani wanakuja, unajua, sio ule unyonge wa kusikiliziana tena. Kina Fina nani nani, unaona kabisa kuna spirit na speed, yani ya kutokusubiri nani awe pale ndo mimi nimfuate. Ukiwa hapo ndo anakufukuzia hapo hapo. So hiyo ndo changamfu ya game, yani naifurahia kuona ikiwa hivyo.
Yeah. Bana ADAM MCHOMVU yuko hapa na ametuletea mixtape yake Senkondo. Bana.
Hata sijawahi kuwaza hilo jina ni nini?
Aim ya hiyo ni kudumisha Uafrika kidogo, majina ya Kiafrika yawepo, ama sio? Ingeweza kuitwa Champion, kila mtu anajua hiyo.
Yeah.
Ingeweza kuitwa kitu fulani tu, ice cream, vanilla ama nini, lakini tujaribu kutengeneza Uafrika, tudumishe majina zetu. So hiyo Senkondo ni jina la Kiafrika kabisa, ama sio? Ni moja kati ya majina ambayo yanaunganisha ile Adam mpaka inafika Mchomvu. Hapa katikati kuna majina kadhaa, so Senkondo ni one of them.
Okay.
So nikairep katika hiyo hapo ili kuendeleza tu.
Oh yeah.
Yeah.
Tutasikiliza tracks kadhaa, mojawapo ikiwa ni Champion. Tueleze kidogo kuhusu hii.
Kitu ambacho nimependa kuhusiana na Champion, kila mtu akisikiliza anaona kabisa ya something umesema, kuna kitu umeniambia, unajua. Hiyo ni kwamba ni inamhusu kila mtu na kila mtu ni shujaa kwenye eneo lake la kazi, kama ambavyo ulivyo hapo Dula. Ukipiga ngoma ya msanii, msanii akipiga hatua, akitoka yeye anasupport familia yake, wewe unakuwa ni champion, yeye anakuwa ni champion.
Yeah.
Yule ambaye anamsupport pia hivyo yani. Kwa hiyo hiyo ni ngoma ya kutokuleta lawama, kulalamika, kutafuta sababu ama nini. So natakuwa ukomae na utumie advantage ya kila step ambayo unaipitia. So kila kitu kina reason. So you find the reason for that.
Yeah.
You better be the champion.
Yeah.
Hear like a champion, live like a champion. You better be the champion. You better be the champion.
Bana, goma leto Champion hilo hapo bwana, la mwanao Mchomvu, yule mwanao yule wa kubumkubando huyo unamsikia hapa anajiliza hapa bana.
Ndo huyo yeye.
Ni yeye. Tuna jumbe mbili tatu Lesa utapita nazo, lakini moja niliyoiona ni wanauliza sana kuhusu mbanga yako ya juzi kati hapa, na baadhi ya raia wakisema husikiki hewani, ni kama vile uko fired.
Hapana.
Umeelewa, kutokana na issue ya Chila na nini. Unaweza kuweka sawa nini kinaendelea?
Ule ukimya ambao ulitokea ni time ya kupata likizo kidogo, nimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia ni nategemea kuja kuwa somebody in this country, unajua. Kwa mambo ya kuendeleza elimu kidogo, so nimeenda kusoma mambo ya psychology, somea mambo ya sheria na vitu kama vile nakomaa. Yeah, kuna kitu iliwahi ku happen on air. It wasn't very good, I'm not proud of it, lakini ni mistake na I talked to my brother Chila, kila kitu kitakuwa kipo sawa, sababu na mimi si msemaji wa hii sababu ilishafika ngazi za mbali kidogo, so but everything is all good na tusameane tu, sababu nobody is perfect in this life, unajua, na siku hazifanani pia, so unaweza kufanya mistake yoyote anyhow, lakini you didn't mean that, unajua, so yeah.
All right. Pole sana. Oh yeah. Nakuelewa. Bana, mbili tatu za wananchi afu tumruhusu Adam.
Okay, sawa. Anasema mambo vipi studio, tuko pamoja. Naitwa Musa Sabato, niko Musoma Kataro Center. Anasema endelea kuenjoy, ataitafuta kwa muda wake hii hapa ya Adam. Sawa, anasema nawapata vizuri.
Okay.
Mr. Shenga kutokea Bukoba yuko na sisi. Oh, jamani, Mchomvu ndo kamia Planet au? Mshikaji anaulizia
Ayuba anapambania ugali hapa.
kutafuta maokoto ya online au sio?
Maokoto, yeah.
Okay, anasema Nyamboga Nyamshora Musoma Planet Bongo mwanzo mwisho, naendelea kuenjoy. Mmeua sana na Adam today.
Oh yeah. Machache ya kumaliza.
I do appreciate so very much mjukuu wa Mbua. Game yako imefikia wapi? Hujaja tena?
Niko mbioni hivi karibuni
Eh?
Wasanii wamekutana
nitakuchokoza kidogo.
Mbona sasa hivi tunafanya hivi, unajua?
Ila tunasemwa sana, inabidi nipunguze muda, eh?
Sasa hivi tunajua ile.
Si ndio?
Kwa hiyo njoo karibu huku kaka. Zile za kuchana hela kwa mbali.
Kweli.
Mimi nilikuwa na swali moja kwenu nyinyi yote mabrother, kwa sababu nimekuwa nikiwaona muda mrefu sana. Na this time nimeona juzi kati Best Rapper umeachia goma lako la moto, brother pia leo ume mixtape zako nini.
Haya, jiachie.
Nataka mniambie kwa upande wenu nyinyi, waga mnapewa ile respect kwenye game kwamba brother ana rap kinoma au ndo brother yule si mtangazaji bwana?
Sasa ndo hiyo. Kitu ambacho pia kilifanya nika switch this kind of Tune, jinsi ambavyo nanisikia si sauti ya utangazaji, ni kutokana na sauti nasikia kwenye redio kila siku kila siku. Kwa hiyo hata ukitoa ngoma una sound kama yule yule, so unatafuta tune nyingine. Ndo nikajibless na hii style ya Senkondo, ndo hiyo hapo ambayo nimeiachia sasa hivi. Lakini kuna conflict of interest. Hapa Dula akipiga track yake, Dula anajipigia ngoma sababu yuko pale nini. Kwa mimi niliachia ma DJ, if you feel like kupiga piga ring, if you don't feel like it's all good, it's all better. Sababu si time ya kumlalamikia mtu tena, unajua. Kuna mamitandao manini nini nini, find your fans kipande hicho hapo. Kwa hapa tupige kazi kama watangazaji.
Sawa bana Mchomvu, shukran sana. Sitakuacha na hii hapa kama vipi au wewe usingependa?
Yes, haya. Shout out to everybody.
Ha?
This is EastAfricaRadio. ADAM MCHOMVU Senkondo is out nini, tuendelee kusupport. Cheers.
Nilijikuta loto mani ndani ya ndoto, kushtuka.